Mwamuzi akiwa anamuita Heritier Makambo kumkabidhi mpira wake kutokana na kufunga mabao matatu. Ahmed Arajiga kutoka Manyara, mwamuzi wa kati, akiwa na wasaidizi wake wanakwenda kumkabidhi mpira ule Heritier Ebenezer Makambo. Amerudi sasa Heritier Makambo na anatabasamu, anatabasamu Heritier Makambo akifunga hat-trick leo katika mchezo huu. Wanatabasamu. Jiga aliona ile cheza kule Juma Shaban, nzuri sana ile inayokuwa ndani, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Mwamuzi asema ni kona. Saidi Ntibazonkiza weka kona ndani, goal! Heritier Ebenezer Makambo anawajaza, anawafunika, funga moja bonge la bao Heritier Makambo. Hatimaye anarudi sasa Heritier Makambo. Wanaanza kupotea mapema tu katika dimba la Benjamin Mkapa. Hakuona kitu kijana Isiaka Luhamba, ilikuwa mbali sana pale, ilihitaji miujiza kweli kweli kuweza kuondosha mpira ule pale. Isiaka Luhamba jaribu kuungwa kichwa mpira ule sasa. Nelson Ruta Joke anaambia umecheza foul. Haya, Juma Shaban, Juma weka cross ndani, bao la pili. Heritier Makambo anawajaza tena. Yanga ilitengenezwa upande wa pembeni, Juma Shaban akatoka kama mkuki hivi akaweka cross dongo ikamkuta Heritier Makambo. Alichofanya ni kusogeza tu kwenye zile net ama zile kamba ama unaweza ukasema nyavu za Ihefu na kuandika bao la pili kwa wananchi. Kipindi cha pili mabao mawili. Juma Shaban alikuwa kwenye kazi kisawasawa. Heritier Makambo katika mchezo huu weka mpira moja mrefu pembeni sasa kwa Juma Shaban. Juma Shaban weka cross ndani, huko nafasi. Oh, shida! Nafasi bao la tatu kwa Yanga. Khalid Aucho Maalim anaweka bao la tatu. Maskini wewe, alikwenda kucheza Isaka Luamba, alikwenda kuzuia, lakini mpira ukatoka katika himaya yake ukakutana na Maalim Khalid Aucho akausogeza ndani ya kamba. Mambo mazuri huwa anakuja. Tazama, Juma Shaban aliweka cross ile kwa Khalid Aucho, kichwa chake kilienda kuchezwa na mlinda mlango Isaka Luhamba, ukamrudi tena Khalid Aucho, cha kufanya ikawa hakuna zaidi ya kusukumiza kwenye kamba. Bao la tatu kwa wananchi Yanga ni Samuel Onditi. Haya, Ducapel Moloko, pasi imekuwa ni kasi sana ile pasi. Haya, ngome imechukuliwa na Saido Ntibazonkiza kwa Faridi Musa Maliki. Oh, Makambo! Hat-trick kwa Heritier Ebenezer Makambo. Sasa anatabasamu. Tazama, walifanya makosa katika sehemu ya ulinzi Ihefu. Saido Ntibazonkiza akacheza na Faridi Musa Maliki, mpira ukaenda kwenye kichwa cha Heritier Makambo akauweka ndani ya net kufanya mabao ni manne kwa Yanga, lakini ni mabao matatu kwake akifunga katika mchezo wa leo. Heritier Makambo akaenda kuwajaza kama kawaida yake, hii kuonyesha kwamba sasa amerudi Heritier Ebenezer Makambo.